Tafadhali, sitaki masiara na wewe. Nataka mamane. Mamane. Unawaza? Nimeloga. Nimeloga kupata urithi.
Mzee, salama. Brother. Shikamoo mzee. Shimako. Salama brother. Mimi nipo ndani huko.
Jongo, njoo hapa.
Brother, kuna nini tena?
Pesa niliyokuachia umepeleka wapi Jongo?
Wewe kwanza kuwa na heshima wewe. Pesa.
Jongo! Pesa nimekuachia umpelekee mwenye nyumba, umepeleka wapi?
Mimi umenipa pesa mimi eti. Mzee, huyu kanipa pesa mimi nimtunzie.
Koma, mimi sio mzee.
Samahani. Wewe pesa mimi kama nani kutunzie pesa yako? Mimi mkeo.
Jongo!
Mimi mke wako.
Nimekuachia pesa asubuhi nikakwambia peleka kwa mwenye nyumba. Umepeleka wapi? Hebu nieleze basi upesi.
Subiri kwanza. Samahani mzee. Pesa ya huyu kijana iko wapi? Pesa iko wapi?
Jongo, hebu acha upumbavu basi.
Wewe mimi hujanipa pesa. Tena subiri nikubolee miwani labda utakuwa unijui. Hebu niangalie pesa yako ninayo. Wewe muulize huyo pesa kapeleka wapi? Tena siku nyingine sitaki masiara, mimi nalewa kwa pesa yangu, usinywe kwa pesa ya mtu. Tena kuwa makini siku nyingine unapokuwa unaongea na mimi. Jongo. Pesa pesa. Ah, watu wengine wanakuwaje? Tena wewe subiri. Lazima nije nikupe.
Mwenye nyumba, samahani kwa hiki kilichotokea. Naomba unipe tu siku 2, pesa yako itakuwa tayari, ambao ni siku ya leo na kesho.
Mimi naenda. Ninachohitaji pesa yangu.
Huh?
Pesa yangu ya kodi. Alafu nimepata malalamishi kwa wapangaji wenzako. Chooni panatema harufu ya mikojo ya huyo mdogo wako, mikojo ya pombe. Usiniharibie sifa ya nyumba yangu. Nitawatimua. You know?
Sawa, nimekuelewa mwenye nyumba. Hakuna shida kuhusu hilo.
Pesa yangu niipate tafadhali.
Nimekuelewa.